Ukianzisha biashara ya vifaa vya umeme, kuna uwezekano mkubwa wa kukumbana na ushindani wa biashara. Jinsi ya kupambana na ushindani wa biashara ya vifaa vya umeme ni mwendelezo wa elimu ya ujasiriamali inayotolewa na Tan Business Channel. Mjasiriamali unapoanzisha biashara mpya, jambo la muhimu ambalo inabidi utafakari ni jinsi utakavyopambana na washindani wa biashara unaotaka kuanzisha. Kuna aina mbili za washindani ambao unaweza kupambana nao. Kuna washindani wa jumla wa soko unalofanya biashara ambao wako wengi. Lakini pia kuna washindani wachache ambao wako karibu yako na wanaweza kutishia biashara yako. Jambo la msingi ni kujitahidi kufahamu uwezo na udhaifu wa kila mshindani. Hii itakusaidia kupanga mikakati sahihi ya kukabiliana na ushindani. Kwenye video hii nitaeleza jinsi ya kupanga mikakati ya kupambana na ushindani wa biashara ya vifaa vya umeme. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie ushindani wa biashara ya vifaa vya umeme. Unapoanzisha biashara ya vifaa vya umeme, wauzaji wa vifaa vya umeme ambao wako jirani yako ndio washindani wako wa karibu wa biashara. Ili uweze kufanikiwa kibiashara, inabidi uwe na mikakati ya kupambana na wauzaji wa vifaa vya umeme ambao wako jirani na wewe. Ili kupanga mikakati iliyo sahihi ya kupambana na wauzaji wa vifaa vya umeme ambao ni jirani zako, inabidi ufanye uchambuzi wa ushindani unaokukabili. Uchambuzi wa ushindani unaokukabili huhusisha mambo makuu manne kama ifuatavyo. Kwanza ni ubora wa vifaa vya umeme unavyouza kwa wateja. Pili ni udhaifu wako kama mjasiriamali. Tatu ni fursa ambazo zipo kwenye biashara ya vifaa vya umeme. Na nne ni vitisho ambavyo vipo kwenye biashara ya vifaa vya umeme. Kuhusu ubora wa vifaa vya umeme unavyouza kwa wateja, angalia jinsi vifaa vya umeme vilivyo bora zaidi ya vile ambavyo vya majirani yako. Angalia kwa nini wateja wanapenda sana vifaa vyako vya umeme. Biashara ya vifaa vya umeme inafanikiwa kwa kuwa na uwezo wa kuwavutia wateja kutokana na ubora wa vifaa vya umeme na ubora wa huduma unayotoa kwa wateja. Kuhusu udhaifu wako kama mjasiriamali, kila biashara huwa inakuwa na mapungufu, hasa wakati ikiwa bado ni mpya. Jambo la muhimu hapa sio kuficha udhaifu wako, bali unatakiwa kueleza kwa kina madhaifu yako. Hii itakusaidia kutengeneza mipango madhubuti ya kujilinda kutoka kwa wauza vifaa vya umeme ambao ni majirani zako. Kuhusu fursa ambazo zipo kwenye biashara ya vifaa vya umeme, tumia fursa ambazo zipo kupambana dhidi ya majirani zako au washindani wako. Fursa zipo kwenye maeneo matatu. Kwanza, eneo ambapo wauza vifaa vya umeme ambao ni jirani zako ni dhaifu. Pili, kwenye upanuzi wa biashara ya vifaa vya umeme kwa madhumuni ya kuridhisha mahitaji ya wateja ambayo yanaongezeka. Na tatu, ni biashara ambayo haipo kabisa kwenye eneo ambalo wewe unafanya biashara, lakini inahusiana na mambo ya vifaa vya umeme. Kuhusu vitisho ambavyo vipo kwenye soko, unapoanzisha biashara mpya ya vifaa vya umeme, ni vizuri ufahamu kuwa utakumbana na ushindani ambao unaweza kutishia biashara yako. Jambo la muhimu ni wewe kuwa jasiri kwa kutambua vitisho vinavyokukabili na kupanga mikakati ya kukabiliana na vitisho. Unachotakiwa kufanya ni kupanga mikakati ya kukabiliana na mambo hayo manne niliyokushaeleza.
Baada ya kupanga hiyo mikakati, itekeleze kwa makini sana bila wauza vifaa vya umeme ambao ni jirani zako kufahamu kuwa mko kwenye ushindani wa biashara. Tumefika mwisho wa mada yetu ya kupambana na ushindani wa biashara ya vifaa vya umeme. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.